The spirit that fight the church, we are dealing with it. Na ya kwanza ni gossip. Tukagundua gossip ni moja ya weapon ya shetani, huwa anaitumia kugawanyisha wapendwa, na Mungu akatusaidia sana. Tukakuwa na siku mbili tumedeal na the spirit of offense, vile inafanya kwa maisha ya watu. Na Yesu akasema makwazo hayana budi kukuja. Bwana asifiwe. But leo nataka to deal na the spirit of poverty, roho ya umaskini. Unaweza kuwa umefanikiwa lakini roho ya umaskini ijetoka. Hiyo ndio kitu fani. Roho ya maskini hupigana na destiny ya watu wa Mungu na hupigana na kanisa. Mungu anaweza kuwa amepeana destiny ya huduma iende mbali, but roho ya umaskini kama hatujadili nayo, then hatuta fulfill the mandate ambayo Mungu ametupatia. Na kama tutaenda kufulfill, tutafika kama tumechelewa. Sema amen. So hii roho hufanya kazi kwa njia mingi, na tunasema the spirit of poverty is not lack of money. No, it is beyond that. Si ukosefu wa resources, ni roho ambaye inasababisha mtu apitie frustration. It causes frustration kwa maisha ya watu wengi, na inafanya huduma inang'ang'ana, watu wanang'ang'ana. Kuna watu ambaye hawezi kaa kwa kanisa kwa sababu kuna mradi. Umaskini inaongea. Kuna watu ambao ukiongea juu ya tithe anatoka kanisani. It is the spirit that ambayo inaongea juu ya maisha ya huyo mtu. Sema amen. Sema roho ya umaskini ninailaani, ninaikemea katika jina la Yesu. Hii ni moja ya roho ambayo ni very dangerous. Na kuna proverb huwa inasema as poor as it is a spirit ambayo imekuwa, hawakusema mosque, eh? Hawakusema mahali pengine, wakasema church. Ati huyu mtu ni maskini kama panya ya kanisa. Na mimi naona panya za hapa zimenona. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunakataa roho ya umaskini katika jina la Yesu. Yesu anasema nilifanyika maskini ili mkuwe tajiri. Maandiko yako mengi sana. Na hii roho ya umaskini huwa inapigana na kingdom principle for success. Inapigana na kanuni ya mtu kuinuka. Bwana asifiwe. So we are going to expose the spirit of poverty, how it works, na haitafaulu. We are going to deal with the roots of poverty. Misingi na mizizi ya umaskini haitafaulu katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, nchi inaweza kuwa ni kame, lakini wewe hautakani ukuwe umekaukiwa. Biblia inasema sisi ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, inazaa kwa majira yote. It is evergreen. Inazaa kwa season zote. Na leo niko hapa kuambia kwamba number one, kama tutadili na roho ya umaskini, we have to change our mindset. Lazima ianze kwa akili zetu ama kwa mawazo yetu, kwa njia ambayo Mungu anataka tupigane na umaskini. Sema roho ya umaskini. So leo ninaongea juu ya the spirit of poverty and lack. Roho ya umaskini ndio husababisha mtu anakosa. Kuna mtu ako na kila kitu lakini inaleta jangwa kwa maisha yake, so hakuna kitu anafanya. These spirits, they go hand in hand. Hawezi ongea juu ya poverty na ukose kuongea juu ya lack. These are brother spirits, huwa zinaambatana. Na utagundua kwamba roho ya umaskini inafanya kazi vizuri sana na roho ya masengenyo. Roho ya umaskini inafanya kazi sana na roho ya nini? Ya offense, ya kukwazika.
Mtu anasema anauliza tunataka kujenga pengine kanisa ama Sunday school classes, tunasema kwamba tunahitaji nusu milioni. Mtu mmoja Mungu amemneemisha, anasema kwamba mimi nitatoa 100,100. Alafu wengine wanaanza kulalamika, si unaona? Si unaona? Na si pesa yake. Unaona venye anajipendekeza. Hakuna kujipendekeza kwa kingdom. Kujipendekeza iko kwa siasa. Kwa kingdom huwa tunapanda na tutavuna. Bwana asifiwe sana. Mimi nakataa roho ya umaskini isiongee juu ya sadaka ya mtu mwingine. Ukitaka kuijua inaongeaga. Na Bible inaongea juu ya yule mama ambaye alikuwa na alabaster box. Unakumbuka? Na akaenda akaimimina kwa miguu ya Yesu. Mtu mmoja kwa wanafunzi wa Yesu alilalamika. Akasema hii tungeuza tupatie maskini. Oh my God, na ako kiroho sana, tupatie maskini. Yesu akamwambia si vile alipenda maskini, na akasema maskini watakuwa na wao siku zote, lakini mwenye kutoa hakulalamika. But kuna watu ambao huwa wanalalamika juu ya sadaka na hawatoi. Sema poverty spirit, tunaikemea siku ya leo. So we are going to break the spirit of poverty and lack. So number one, tunaenda kufanya nini? We are going to understand how it operates. Deuteronomy chapter 8 verse 18. These are very important verse wakati tunapoongea juu ya umaskini na utajiri, kwa maana zinaenda pamoja. Haleluya. Tunaenda kufika mbali. Mungu anatupeleka mbali. Hii roho tuna deal nayo. Hapa kila mtu atafanikiwa. Na ni mapenzi ya Mungu kanisa ikue juu. We are the light of the world. Sisi ndio tunataka tupelekee watu wenye hawana chakula wapewe chakula, kwa sababu tayari Mungu ametuneemisha, tuko na nafasi ya kupeana. Inasema nini? Inasema, but thou shalt remember the Lord thy God, for it is he that giveth thee power to get wealth. Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu yeye ndiye anafanya nini? Anakupatia nguvu ya kutajirika. Siku ya leo kenye umekosa ni nguvu ya utajiri, na tunavunja roho ya umaskini. Sema, napokea nguvu ya kufanikiwa katika jina la Yesu. So tunasema poverty is not just the absence of money. It is a spiritual condition that limits destiny. Si ukosefu wa pesa, si ukosefu wa resources, ni hali, ni roho ambayo inazuia watu kufikia kwa hatima ya watu. Sijui mtu wa Mungu umewahi ona watu wako na shamba na wanakodesha na wanapalilia ile shamba ya ule mtu ambaye wamemkodesha, na huyo mtu anafanikiwa kualiko. It is poverty. Ni roho ya umaskini. Na huyu mtu hana shamba, but huyu mtu ameona ako na potential ya kukomboa shamba na kufaidikia kwa hiyo shamba, na aandike watoto ya huyo mtu wakuwe watchman na wapalilie hiyo shamba. I refuse. Nakataa roho ya umaskini. Asema ninakataa katika jina la Yesu. Kuna vitu usipokataa haitatoka kwa maisha yako. There are things you have to refuse. Asema ninakataa roho ya umaskini. Kuanzia leo umaskini na ukosefu iondoke kwa maisha yangu. John chapter 10 verse 10 inasema, the thief cometh not but to steal, to kill and to destroy. Adui huwa anakuja kuua, kuharibu na kugandamiza. So chochote kimeibiwa kupitia roho ya umaskini, oh, leo tunaiclaim, leo tunaitaja katika jina la Yesu. Na alafu inasema nilikuja ili niwapatie life in abundance, life in fullness. Inasema the thief cometh not but for to steal, to kill, to destroy. I have come that ye might have life.
Oh, may you receive abundance life. May you enjoy abundance life. Abundance ni more than enough. El Shaddai in your life. Katika jina la Yesu. Sema roho ya umaskini tunaikataa kwa hii huduma, tunakataa kwa maisha yetu, tunaing'oa kwa mizizi katika jina la Yesu. Sema amen. So mission ya Yesu iko very clear, ili utajirike, ukuwe na more than enough. Mission ya shetani ni kuiba, kuharibu kenye imetengenezwa na kuigandamiza. Oh, tunaikataa katika jina la Yesu. Sema amen. We want to understand the spirit of poverty. Tunataka tuelewe hii roho ya umaskini vile ina operate. Tunasema number one, the spirit of poverty is a demonic power that causes and continuous struggle, failure, and financial frustration. The spirit of poverty is a demonic power that causes continuous struggle, failure, and financial frustration. Roho ya umaskini ni roho ambaye ni ya kipepo na iko na nguvu ya kusababisha mtu kung'ang'ana continuous. Season yote huwa anang'ang'ana, huwa ana hustle tu, eh? Ana fail kila wakati na anakuwa embarrassed wakati inapokuja maeneo ya pesa. Haleluya, sema amen. Mimi nimeona Mungu akiinua watu hapa. Nimeona Mungu akiinua hapa, na si by accident or by nini, tumedeal na roho ya umaskini. Biblia inasema roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta niwahubirie. So hii ndio message ya maskini, niwahubirie maskini habari njema. Habari njema ya maskini ni kutoka kung'ang'ana na anaanza kufanikiwa. Sema roho ya umaskini ninailaani mpaka kwa mizizi katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, shida yetu sio akili, shida yetu ni roho ambayo imekatalia maisha yetu. Na leo tunafanya kitu inaitwa divorce ya hii roho ya poverty. Tunaipatia talaka. Oh my God. Na sio kwako tu, to your generation, katika jina la Yesu. Hii ndio roho ambaye unatakana udili naye kwa njia yoyote. Sema roho ya umaskini niachilie katika jina la Yesu. Sikiza venye roho ya umaskini huwa inafanya. It blinds people to divine opportunities. Huwa inafunga macho ya watu wasione nafasi ya kuinuka, wasione opportunities kwa maisha yao. Wakati watu wanaona shida, wewe unatakana uanze kuona solution. Unajua business ni kufanya biashara ni kufanya, ni kupeana solution. That is business. To give solution. Bwana asifiwe. Kuna pasta mmoja rafiki yangu, nilienda kwake nikaangalia, nikaona vile anaweza fanikiwa. Nikaangalia vile anaweza fanikiwa. Nikamwambia nikupatie mbinu moja ya kufanikiwa. Akasema nipatie. Nikamwambia sasa weka sadaka. Na nikamwambia specific amount. Ama ukae. Si lazima. So nikamwambia uko tayari kutoa 5,000? Bible inasema buy the truth and sell it not. Unanunua knowledge. So akaniambia naye kama itafanya niko tayari. Nikamwambia sijaribu. Nikamwambia kitu ya kufanya. Sio jamaa alitajirika kuniliko. Si alienda aliomoka mpaka mimi nikasema guy, kumbe ningeitiza 25,000. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Leo ninaomba may you be a solution solver. May your eyes be open so that you may see divine opportunities katika jina la Yesu.
Sema ninainuka katika jina la Yesu. Haggai chapter 1. Let's go to Haggai chapter 1 verse 6. Alafu sasa nikusukume mpaka hii roho ikuachilie. Nikikuja Kimilili, ile theme yetu ya hiyo mwaka ya kwanza tulideal tu the year of breaking the backbone of poverty. Nilihubiri Sermon 22 juu ya umaskini, na nikaanza kuona wenye nilikuwa na wao, Mungu akaanza kuwafungua. Sijui hiyo bato niliachia wapi, lakini sasa ni kama nimerudi. Nimeona kuna umaskini ingine, yani shida sasa si chakula. Imekuja na version nyingine. Haggai chapter 1 verse 6 inasema nini? Oh, mtu akwenda mic. Ye have sown much and bring in a little. Ye eat, but ye have. Imagine. Imagine. Hii ni characteristic ya umaskini. Ati munapanda na munavuna vitu vichache. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye ako na bidii, lakini akiweka kwa biashara matokeo haitokei vile aliweka. Mnakula lakini hamshibi. Yaani mtu anagonga sahani ya kwanza anasikia sasa ni kama hakuna. Kumbe ni roho ya poverty na iko kwa tumbo. Leo tunaikemea katika jina la Yesu. Sema amen. Aweka kwa Kiswahili. Hivi ndio Hagai alikuwa anaambia hawa watu, walikuwa wametoka utumwa, walikuwa wametoka exile. So roho ya utumwa ilikuwa juu yao sana. Haleluya. Na leo tunaikemea roho ya umaskini, tunaikemea. Mnapanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Hapana, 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 hapana. Hiyo ni roho ya umaskini. Asema tutapanda na hatutavuna kidogo. Unajua Biblia inasema kwa Luke, I think chapter 6 verse 38, inasema ile mesha ambayo umepanda nayo ndio itatumika. Good measure, pressed down, shaken together, running over. Hivyo that is the measure. Lakini sasa hawa the measure ambao wanapanda nayo, na tuongee juu ya kupanda mbegu ya sadaka. Hapa si sadaka, tunaongea juu ya shamba. Wanapanda mbegu nyingi, lakini mavuno ni machache. Tunakemea hiyo roho, tunaikemea kwa maisha yako, tunatangaza iondoke. Vile utapanda ndio vile itaendelea ikiongezeka. By the way, njia rahisi ya kutajirika ni kupanda mchanga, vitu ya mchanga. Okay, tuendelee. Si tulikuwa kwa Kiswahili. Huyu mtu ameenda wapi? Aki Mungu wa Israeli, roho ya umaskini imeshika mti yangu. Leo ninaikemea hii, ituachilie. Tuko Hagai jameni, oh my God. Sema itoke kwa hii. Ndio hizo zina manifest. Aha, twende, twende, twende. Mnapanda mbegu mingi, mnavuna kidogo. Hiyo ni poverty. Yaani hii debe moja na mko watu wanne inaisha kwa siku 4. Inamaanisha kila mtu ako na gorogoro moja na nusu anakula. Ukiona mahali watu wanakula na washibi na wanatoa jasho, si ati jasho ni kazi, kazi ni kukula. Leo tunaikemea. Hii ni roho ya kuwaste. Tunaikemea katika jina la Yesu. Na ninaona iko area watu wasemi amen. Si ati chakula mingi ndio inasaidia, unakula kiasi naendelea vizuri. Haleluya. Mama, nisaidie hii mic ya pande hii hapo inasumbua. Aya, alafu Siwasikii haki. Hawa ni wale watu wanakunyonga thermos moja na nusu ya chai, anagonga anasema, unajua tuliacha pombe. Haleluya. Unajua tuliacha pombe. Sasa lazima tukunywe vitu zingine. Hapana, hiyo ni roho ya umaskini iko kwa kazi. Hey. Mimi niliona harusi ikiwa mtu anakunywa soda tatu tatu, Black Currant, Fanta, na ingine anabeba kwa chupa. Yaani unaona umaskini in action. Leo tunaikemea roho ya umaskini ituachilie katika jina la Yesu. Tuendelee, tuendelee, mtu wa Mungu, tuendelee ndio ujue roho ya umaskini mbaya. Yaani huyu ni mtu ambaye anavaa nguo hapati joto. Sinaongea juu ya joto. Huyu ni mtu ambaye hata akivaa aje ni mpya, inakaa ni kama mtumba, inakaa haimfit. Poverty inaweza kufanya hata nguo smart tu, iko mtu anavaa tu mtumba vizuri na anatokelezea. Na anang'ara. Oh my God, leo nguo itakukubali. Umaskini inakataa nguo kwa mwili, leo natangaza itakukubali. Na mbona usemi amen? Ama unataka itoke lini? Leo tunaitoa katika jina la Yesu. Lakini hapana. Sasa huyu hana, huyu, wacha, huyu ni mtu analipwa baada ya 30 days. Akilipwa tu hivi mshahara, unaona kile anafanya? Analipa nyumba, anafanya shopping, inaishia the second day. Kitu ameifanyia for 30 days inaisha na 2 days. Unauliza 28 days, huyu mtu atafanya nini? Ataishije? Unajua ataishije? Atakuwa anaenda anasema niandike kwa hiyo kitabu yangu maziwa na mkate. Na anangojea watu wengine kwanza waendeende. Maziwa na mkate hapo, andika pale. So atakuwa mtumwa siku zote. Ako na mshahara lakini mifuko imetobolewa. Inua mkono juu, sema roho ya umaskini hautanitawala. Siku ya leo ninakukemea, achilia maisha yangu. Amen. Characteristic of the spirit of poverty. Tabia ya hii roho ya umaskini. Number one, tabia yake, constant financial struggle no matter how much you earn. Constant financial struggle no matter how much you earn. Unang'ang'ana kifedha. Hata upewe ngapi utang'ang'ana. Unang'ang'ana. Kwa hivyo pesa haitawahi tosha. Na kuna watu wengine wako na pesa kidogo na wanainuka. Lakini wewe hata uongezewe mshahara, oh my God, wameongeza shida. Wameongeza shida ya hiyo mshahara. Constra, you struggle always. Wewe tu unang'ang'ana kila wakati. Leo tunakataa. Sema roho yote ina sponsor umaskini na ina sponsor kung'ang'ana. Ninaikemea katika jina la Yesu. Nakumbuka tukiwa na tumezaa kijana wetu wa kwanza, first born. Do you know, kulikuwa na roho ya umaskini imetuvamia ile original. Adila hiyo. Ile original. Tukifikisha, tunasema tuna save, tunajipanga. Tukifikisha 10,000 haina shida.
Lakini ikifika 11,000 tunapewa ugonjwa ya 15,000. Yaani lazima utaendako ukope. Siku ingine kijana yangu akagonjeka usiku. Na hiyo roho tulikemea, hata siku hizi sionangi hivyo. Akagonjeka usiku. Nikapigia taksi. Haya, akasema niko tu hapa Kibomet na nakuja. Aha. Nikapigia mwingine, niko hapa Lessos ninakuja. Amekaa 1 hour and a half na unaona mtoto anazimia. Haya, nikapigia ingine, niko hapa Mitume ninakuja. Tulianza saa ngapi? Saa 7 ya usiku ndio hao watu mpaka saa 9. Zote taksi ine zikapatana mahali pamoja. Imagine poverty. Taksi ile anasema ndio tumekuja ndio. Nikamwambia sasa nimepata. Bwana wewe lipa mafuta bwana. So ilibidi nianze kusoa kabla ya kutibu taksi ile. Oh my God. Roho ya umaskini nikailaani mpaka kwa mizizi. Na nikisugua meno kila asubuhi vile nasema hiyo ni Colgate. Poa, ninatangaza umaskini niachilie katika jina la Yesu. Sema roho ya umaskini, roho ya kung'ang'ana kila wakati, ninaikataa, ninaikemea katika jina la Yesu. Na tunakemea hii roho kwa hii kanisa. Hatutang'ang'ana kwa miradi, hatutang'ang'ana kwa kumtolea Mungu. Leo tunaikemea ituachilie katika jina la Yesu. Hii ni roho ambayo haiwezi kuturuhusu tukuwe na crusade, haiwezi ruhusu kanisa ikuwe na conference ya vijana, haiwezi ruhusu, oh my God, kufanya kitu ingine zaidi ya kile tuko naye. Oh, unajua saa hii tunapeleka watoto shule, unajua saa hii kuna vitu inafanyika, unajua saa hii usiguze, usiitize sana. No, tunaikemea. Tunaikemea. Sema out of our mind. Sema out of our ministry. In the mighty name of Jesus. Sema amen. Mimi ninalaani roho. Hii roho ninaikemea. Sema amen.
Amen.
Number 2, tabia ya roho ya umaskini. Debts and inability to save or invest. Debt and inability to save or to invest. Kila wakati wewe unakuwaga kwa madeni. Hakuna pesa unaweza weka. Yaani hakuna pesa yako. Hakuna kitu unaweza fanya. Mungu anakupatia mwaka inaenda hivyo. Tunauliza 2025 Bwana amefanya nini kwa maisha yako? Hata unakasirika. Watu wakitoa testimony unakuwa na hasira, hasira inapanda. Kwani kuna watu fulani tu ndio wanaongeaga hapa? No, ni roho ya umaskini na manifest inaongea. Kile tunatakana tufanye, tuwaambie apostle, hii roho tunaikataa. Imagine nimekaa miezi 3 ninaona watu hii tuna deal nayo. That's why in 31 days tuko katika mlima wa Bwana, Mount Carmel, mlima ambao unajibu kwa moto. Leo tunatangaza moto kwa umaskini. Roho ya madeni ikuachilie. Roho ya madeni ikuachilie. Roho za aibu zikuachilie. Kuanzia leo utakuwa na uwezo wa kusave. Kuanzia leo utakuwa na investment. Roho ya kukuruhusu upite kwa mwaka bila kupata kitu tunaikataa. Tunaikataa katika jina la Yesu. Unabadilisha kalenda na hakuna kitu inabadilika. Leo tunaikataa. Tunaikataa katika jina la Yesu. Sema amen. Hii roho mimi ninailaani kwa mizizi. Haleluya. Na sihubiri kwa sababu sijawahi kuwa kwa umaskini. Nimekuwa ndani. Mimi najua vile umaskini huwa inapiga binja. Yaani kila kitu iko Neomax. Oh my God, Bwana tusaidie watu ya Redeemers.
Namba ngapi? Namba 2. Eh? Namba 3. Namba 1 tumesema? Yes. Namba 2?
Debt and inability to save and invest.
Unajua Bible inasema we shall be what? The head and not the tail. Inasema we shall borrow. Inasema we shall lend to many and borrow from. Let it be your position.
Amen.
Let it be your package.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Unajua deni ni mbaya. Poverty ni mbaya. Deni. Ai. Mtu anabadilishanga barabara. Mtu anabadilisha namba ya simu. Siko kwa hiyo, niko kwa Airtel. Basi unajua kuna kitu imefanyika. Kuna kitu imefanyika. Unajua deni ndio ilifanya kuna line ilikuwanga ya U, ilikuwa ya Airtel. Eh? Telcom. Watu ya madeni ndio walifanya ikakufa. Siko kwa hii, nipigie kwa Telcom. Usiweke kwa hii iko na fululiza, weka pande hii ingine. Ukiona mtu ana laini mbili, ujue kuna maneno. Uliza mwenzako una laini ngapi? Bwana asifiwe. Mwambie kazi yako inakuruhusu kuwa na laini mbili. Imagine Sami ako na laini 3, unashangaa nini? Iko shida hapo. Hapa iko shida. Mimi nakuaga na moja. Moja for 15 years. Yaani nilikuwa na deni nitapatwa tu. Number 3, lack of progress and despite of hard work. Despite of hard work. Yaani una bidii hata hauna maendeleo licha ya kwamba una bidii. Unajua umaskini inaweza letwa na uzembe, lakini hatuongei hiyo, tunaongea mtu ambaye ako na bidii lakini hakuna matokeo, hakuna maendeleo. Ni kama huyu mtu mwenye tumesoma kwa Hagai, anapanda mbegu mingi, anavuna mavuno ni kidogo, haiendi sawa. So tunatangaza leo progress in your life. Progress yako itakuwa measured na your hard work. Sema amen. Yaani mtu anauza duka kutokea saa 12 na anafunga saa 4 ya usiku, na matokeo ya yule mtu alifungua saa 3 na akafunga saa 1, huyo anamshinda. Tunakataa hiyo vitu. Hapa tunakataa hiyo. Sema amen. Sema naongeza bidii na ninapokea matokeo.
Napokea matokeo.
Sikiza tabia nyingine ile. Fear of giving of tithe. Tithe. Ukisikia sasa Bwana asifiwe, we want to pray for tithers. Sasa wewe unasikia unatoka hivyo unazunguka hivyo, yani unajuaga mahali point, niko point namba ngapi, na unaamuka unazunguka. Yani hiyo ndio area kwa ibada unachukia kwa yote. Hey, simuniangalie watu ya Mungu. Mimi naongelesha mpaka hao watu ya media hawa. Bwana asifiwe. Tithe, it is one of the kingdom principle, covenant principle for success. Tithe. When you don't tithe, things will be tightened in your life. Wakati hautithe, utaendelea kufungwa. So unatakana ucelebrate time of giving. The Bible says, give and it shall come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, running over. Sema amen.
Amen.
Iko mtu mwingine ikifika akiwa na mradi sasa naye tithe unaacha. No. Hivyo ndio mnatufanyaga hapa hivi. Ikiwa mradi tithe unaacha, una concentrate. No. Hizi zote ziko na maana kwa maisha ya mtu. Sema amen.
Sema nakataa kuogopa fungu la kumi.
Nakataa kuogopa fungu la kumi.
Sema nitamtolea Bwana
Nitamtolea Bwana Kwa furaha.
kwa furaha. Sema amen.
Amen.
Naonaga watu wanabishana, oh, juu ya tithe. Najua huyo mtu ana shida. Najua huyo mtu ana shida. Number 5, nataka nimalize. Hallelujah. Living in a survival mode instead of abundance. Unaishi maisha ya bahati nasibu. Unaishi maisha ya kusurvive. Si hata Mungu alikuwa mwaminifu, haukukufa wakati ya COVID. Kwa sababu hiyo lockdown ingeendelea, sijui tungekuwa wapi. So mapenzi ya Mungu ni uishi in abundance. Lakini wakati roho ya umaskini iko kwa maisha yako, oh my God, utakuwa una survive. Na leo nakataa roho ya kusurvive. Nakataa roho ya kusurvive. Mimi naomba uanze kupokea abundance katika jina la Yesu. Sikiza ya mwisho. Always depending on others instead of depending on God. You depend on others. Unasema tu huyu nikimpigia ninajua hata ni nyima. Unategemea watu. Ikifika issue ya pesa, ni vizuri uaminie Mungu kwa pesa. Ai. Unaambia Bwana, ninahitaji 180,000. Aha. Unaaminia Mungu wakati unapofanya bidii. Mungu atapeana. God is faithful. Huwa anapeana. Lakini Mungu huwa anatakaga stewardship. Oh? Tuseme unapata 30,000 kwa mwezi. Hiyo ndio mshahara unapata. Number 1, toa fungu la 10. So ukitoa fungu la 10 unabaki na ngapi? Na 27,000. Si ndio? Mungu anataka hesabu ya hiyo 27,000. Oh, nimetoa tithe sasa niko no. Haitakani kuje church ama vingine, inatakana ukuwe accountable. Unapeana hesabu, nimelipa nyumba, nimefanya nini, nimesave, nimefanya nini, nimefanya hii, nimefanya hii, sasa niko na hii. Kama hauna hesabu ya pesa, Mungu hawezi kuongezea. Kuna wale watu walikuwa na mmoja akakuwa na 5 talents, akaongezewa. Kuna mwingine akaongezewa 5 more. Kuna mwingine alikuwa na 2, akapewa zaidi. Kuna mwingine hakufanyia kitu, hakupeana hesabu hiyo ni yake, akanyang'anywa mpaka yenye hakuwa nayo. Be a good steward when it comes to finance. Mungu akikupatia pesa, usiende kuona mani. Usiende huku sirisia ati unaenda unaona sijui senge wa pande hii. No. Ajibika. Bwana anataka utoke kwa hii maisha uingie kwa level nyingine. Sema amen. Hakuna mahali umaskini huwa inamtukuza Bwana. Ati heri maskini wa moyo. Ni moyo si wa mfuko. Watamwona Mungu. Bwana asifiwe. Roho ya umaskini tunaikemea. Tunaikemea katika jina la Yesu. Tunaikemea katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, kemea kwa dakika moja, ambia Bwana, nifungue kwa hii roho, nifungue kwa kamba ya umaskini katika jina la Yesu. Nifungue kwa kamba ya umaskini katika jina la Yesu. Roho ya umaskini inanisababisha ning'ang'ane, inanisababisha nisifaulu. Leo ninatangaza haina nguvu, haina mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapa boso toriba shanda mandarabosia katika jina la Yesu. Oh my God, in the name of Jesus,
Financial dominion in the name of Jesus.
in the name of Jesus. May the Lord deliver you from the spirit of poverty.
Amen.
We are commanding the spirit of lack out of your life in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
We declare increase in your life.
Amen.
We declare supersonic abundance in your life in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kesho tutakuwa tunaingia kwa root cause of poverty, mizizi ya umaskini na hatari ya umaskini.
Amen.
Na leo tunakataa umaskini katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, ninakupenda kwa sababu ya watu wako. Ninaachilia upako ya kuvunja umaskini, roho ya kung'ang'ana kuanzia leo iachilie maisha ya watu wako.
Oh, yes.
Tunatangaza Bwana neema kwa ufalme huu haitapungukiwa. Tunatangaza utajiri mahali hapa. Neemisha watu wako kuanzia leo katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Pigia Bwana makofi. Amen. Watu wa online tunapokea sadaka zenyu. Hii ni njia moja kupigana na roho ya umaskini. Namba ni 0723 985599, 0723 985599. God bless you for watching us, na najua kwamba Mungu atatubariki kesho. Siwapigie makofi jameni. Amen. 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 Naomba tuketi.